Laini yangu.
Laini yako. Bwana laini yangu.
Ulisema kuna shilingi 200,000 yangu ya kutunza.
200,000 unapata.
Yes, nipe hapa hapa. Waandishi wasija kusema wewe umenicha pembeni ndio shilingi 50,000 na wajua.
200,000.
200,000. Hata ukiamua kulipa 300,000 sawa, lakini yes.
Hapana, wewe unapata 200,000.
Anaitwa Laki Zahoro matelefoni. 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10. Zahoro huyu hapa. Anaitwa Zahoro matelefoni.
Wewe hiyo umeokota hiyo.
Hii nimeokota.
Umeokota.
Kwanza nikupongeze, moja kati ya watu ambao wameifanya harusi yetu kushaini.
Yes. Naam.
Mimi nilifurahi siku ile baada ya kutoka msikitini ukaenda kumpa mkono Hamisa Mobetto.
Naam. Yes.
Lile tukio Hamisa kanambia alilifurahia sana.
Sasa
Anasema nimemuona Zahoro, nimesikia raha, moyo wangu umesuzika. Nataka nijue wewe na familia ya Hamisa mkoje? Kuna nini hapa?
mimi niko familia ya Azizi.
Lakini mbona Hamisa kafurahi sana kukuona?
Mimi nawakilisha kwa sasa unajua tena upande wa babani.
Ubaba ubabani.
Upande wa Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nawakilisha upande wa Aziz Ki.
Jamani, umenifurahisha sana. Hamisa akafurahi sana, akasema huyu ndio Zahoro ninayemsikia, kumbe mkono wake wa baridi.
Yes. Yes.
Nikaambia shika adabu yako, ameoa wanawake wawili Zahoro. Bwana umependeza sana Zahoro, kuanzia chini Almando, suti Gucci.
Asante sana, nashukuru sana. Yes. Inshallah. Asante.
Jamani, naomba nimruhusu Zahoro akae kidogo, tutaingia sisi upande wa ubabani, lazima mpaka tuombwe tuingie.
Asante sana.
Sisi upande wa ubabani mpaka tuombwe tuingie.
Asante sana.
Asanteni sana.
Ya, asante sana.
Semeni hala. Asanteni, mmenisaidia, nimeokota. Kila mtu atakuwa kwa urefu wa kamba yake.